Ya kuwa pamoja na Mungu huyu ambaye yeye ndiyo kila kitu. Neema hii isitupungukie. Neema hii isitupungukie wapendwa. Neema hii ni ya ajabu. Neema hii wengi wanaitafuta lakini hawajaipata. Lakini mimi na wewe tumepata neema hii ya wokovu. Tumepata neema hii ya wokovu. Bwana atusaidie, Bwana atutie nguvu, Bwana atuwezeshe. Ukiwa umefunika macho yako, hebu fikiri njia zako zikoje, maisha yako yakoje, kule mtaani kwako, kule kazini kwako unakofanya, kule shambani unapolima unawaza nini? Mipango yako ya nyumbani, mipango yako ya maendeleo ikoje? Je, maisha yako umejitoa? Kujitoa kweli kwa ajili ya Bwana pamoja na vitu vyako vyote, pamoja na vitu vyako vyote, maana ni Bwana amekupa nguvu, Bwana amekuwezesha kupa hivi vitu. Lakini je, moyo wako umefika wakati wa kufikiri kwamba hivi ni vya Mungu? Mungu anastahili apewe vya kwake, au unakatalia? Mungu wetu anatupenda, ametupa neema hii tuwepo leo. Bwana akapate kutusaidia wakati huu tukiendelea kutafakari kila mmoja. Hebu kwa nusu dakika fikiri, fikiri tena na tena, sema Bwana nisaidie, Bwana nitetee. Yawezekana leo nimeyasikia maneno haya yakawa ni mwisho, maana hakuna ajuaye leo jioni, masaa yanayoendelea mbele, kwamba tutakuwepo. Hakuna juaye, hakuna juaye kesho itafika. Ni neema ya Mungu tu, ni nyongeza tu ya Bwana anayotuongezea. Hatuna cha kujisifia, hatuna cha kujidai kwamba mimi ninaweza. Akisema nyamaza, unanyamaza. Akisema nyamaza, unanyamaza. Maana Mungu wetu ndio mwenye mamlaka ya maisha yetu. Tusiwe na kiburi mbele za Bwana, tusiwe na kiburi mbele za Bwana. Tushuke mbele za Mungu atusaidie, atuwezeshe tujipendekeze kwake, tusiwapendekeze, tujipendekeze kwa wanadamu, tujipendekeze kwake. Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu na mtendakazi usiokuwa na sababu ya kutayarika. Jitahidi kujionyesha kwa Mungu, usijionyeshe kwa mwanadamu. Mwanadamu anapita, lakini kumbuka maisha yako, Bwana